Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa Bongo5. Taarifa ambayo tunakuletea leo ni wenzetu wekundu wa Msimbazi. Sasa wekundu wa Msimbazi kuna nini kimetokea? Bwana, story ambayo tunayo leo bwana ni hoteli waliofikia Simba. Ni babu kubwa bwana. Bwana, kweli tajiri wao ameamua bwana. Ameamua kweli. Yaani kaamua kuwekeza kwenye hela kwa msimu huu unavyoonekana. Manake sio kwa hoteli hii ambayo wamefikia. Bwana Simba wamefikia kwenye hoteli ya nyota 5 bwana nchini Misri huko. Cha yote ni hoteli kwanza ni ya nyota 5 kwa wasfa ambao wameingia hiyo hoteli, na kuingia kwenye hoteli ya kifahari wachezaji wa Simba pamoja na benchi lao la ufundi, na wako kama watu 40 hivi kwenye huo msafara wa watu wa Simba ambao wameenda nchini Misri. Sasa hoteli hii inaitwa Mercure Ismailia Forsana Island. Sasa hii hoteli ni hoteli ya nyota 5 nchini Misri. Ni hoteli ambayo hata timu ya taifa Misri inapokaa kambini ndio inafikia huko, na Simba nao wameenda kuweka kambi pale, na ni hoteli ambayo mastaa mbalimbali wa duniani hufikia pale. Ni hoteli ya nyota 5 na hoteli ya wasifa mkubwa sana hii Mercure Ismailia Forsana Island. Sasa ndo klabu ya Simba imefikia, na kwa chumba kimoja wanasema ada ya chumba kimoja kwa siku ni kama 220,000 hivi kwa siku kwa chumba cha wasifa wa kawaida, ila chumba chenye wasifa mkubwa zaidi ni 420,000 kwa siku. Inategemea na chumba unachotaka ni cha upande upi, ambacho kama unataka chumba cha upande wa bahari gharama inaongezeka zaidi, na kama utachukua chumba cha upande ambao sio wa bahari ndo hicho cha 220,000. Sasa ukipigia mahesabu madogo tu, tuseme labda Simba ameenda kwenye hivyo vyumba vya 220,000 ambavyo sio upande wa bahari, ni kama timu tu yani imeenda. Sasa kwa siku inamaanisha kwenye swala la vyumba tu inaondoka zaidi ya 8,800,000 kwenye hivyo vyumba vya 220,000 ambavyo wao Simba wameenda ni zaidi ya watu 40 ambao wameenda kwenye huo msafara kwa ajili ya kujiandaa na timu pre-season kuelekea msimu ujao. Baadhi ya vigogo wa bodi ya wakurugenzi wanataka kujiridhisha kabisa na kikosi chao kuelekea msimu ujao kwamba wawape kila kitu, ili sasa yawe ni majukumu ya walimu na benchi lake la ufundi, wasitupiwe lawama wao viongozi, maanake kila kitu wamejipanga kutoa kwa Simba, ikiwa sajili kubwa ambazo wamezifanya kuelekea msimu ujao, pre-season wanaenda sehemu nzuri, hoteli kama hiyo unayoiona. Kwa hiyo baadhi ya vigogo na wakurugenzi wa bodi ya Simba wao ndo wametia mkono pamoja na mwekezaji mkuu Bwana Mo Dewji. Unaweza ukajionea hoteli ya kifahari ilivyo hiyo. Na inaelezwa kwamba baadhi ya vigogo na wakurugenzi wa hiyo bodi ya Simba nao wanasafiri kwa ajili kujionea kambi inapokuwa, maandalizi ya timu kuelekea msimu ujao, ili kujihakikishia kwamba hela inayotolewa na vitu vinavyofanywa ni vyote viko sahihi, viko sambamba, viko sawa. Tukiendelea kwamba Simba ilipoondoka iliwaacha nyuma makocha wote, makocha wake wote wapya wenyewe hawakusafiri na timu chini ya kocha mkuu ambaye ni Fadlu Davids, raia wa South Africa. Hati za kusafiria, kama unavyojua hati za kusafiria zinavyosumbua kwenye baadhi ya nchi huku Afrika kuelekea kwenye baadhi ya nchi nyingine. Kwa hiyo nao makocha wa Simba walikutwa na kisanga cha design hiyo. Hata hivyo, alfajiri ya kuamkia jana makocha hao walifanikiwa kufika na waliwasili na wakaanza ratiba yao ya kwanza ya mazoezi na kikosi hicho. Kwa mara ya kwanza kocha Fadlu Davids jana ndo amefanya mazoezi na timu yake mpya kwa mara ya kwanza. Kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, makocha walionekana sambamba na baadhi ya wachezaji waliobaki nyuma akiwemo David Kameta ambaye huyu anajulikana kwa jina maarufu kama Duchu na Hussein Kazi. Kuna taarifa nyingi ziliendelea mitandaoni kwamba eti Hussein Kazi ameenda airport, alivyoenda airport amerudishwa, kwamba wao hawana mipango naye kuelekea msimu ujao. Kutobisha mpaka Hussein Kazi kurudishwa ni kwa sababu ya masuala ya hati za kusafiria. Ilibidi mpaka huko Egypt. Kwa hiyo yeye akaondoka na msafara wa pili ambao ameondoka na makocha na benchi la ufundi ambao ndio limeenda kwa ajili ya jana kwa ajili ya kuendeleza program zao za pre-season. Huku ikumbukwe nyota wa klabu ya Simba ambaye ameongezewa mkataba hivi karibuni bwana Kibu Dennis, yeye bado hajawasili kambini. Bado hajafika. Na hisi itakuwa ni masuala ya usafiri labda, manake yeye anatokea Marekani, alienda Marekani kwa ajili ya mapumziko. Sasa naye muda wowote sasa atakuwa ameshaungana na wachezaji wenzake. Kuelekea Msimu ujao, kwa mimi ninavyoona uwekezaji huu unaofanywa na Simba, timu inavyoenda kupiga pre-season za nje nini, kwa hiyo nahisi kuna kitu Simba anaweza kaja nacho kipya, manake inabidi sasa hivi nje ya mambo mengine, yani wajihakikishie kwanza kutengeneza timu, yani tuone kweli timu iko vizuri kuelekea mbele. Yani kuelekea mbele inamaanisha nini? Yani kwamba timu iko vizuri yani tulichosajili ni kizuri, yani kinatuonyesha mwanga kwamba kwenye project yetu hii kweli kuna kitu kinaita. Umeona, manake hii wanaanzisha project mpya. Kwa hiyo mashabiki wasiwape pressure wachezaji kwenye swala la kusema kwamba wao wanataka ubingwa kwa msimu huu, wakati wachezaji wengi wameletwa wapya. Kwa hiyo mashabiki wa Simba inabidi wajivunie watakavyoona timu yao ina perform vizuri, kucheza vizuri. Kwa hiyo masuala ya pointi sijui nini, kitokea masuala ya ubingwa ni hayo itakuwa imetokea. Ila cha kwanza waangalie kwanza timu imesimamaje, sajili zipoje, wachezaji wameungana, ili msimu ujao ndo wanakuja moja kwa moja kwa ajili kupambania hilo kombe la NBC Premier League pamoja na makombe mengine makubwa. Kwa hiyo kwa sasa waangalie wachezaji wao, project inaendaje kweli, hapa kuna project ya maana au ugaigai mwingi. Kwa hiyo habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa Bongo5. Taarifa ambayo tunakuletea leo ni wenzetu wekundu wa Msimbazi. Sasa wekundu wa Msimbazi kuna nini kimetokea? Bwana, story ambayo tunayo leo bwana ni hoteli waliofikia Simba. Ni babu kubwa bwana. Bwana, kweli tajiri wao ameamua bwana. Ameamua kweli. Yaani kaamua kuwekeza kwenye hela kwa msimu huu unavyoonekana. Manake sio kwa hoteli hii ambayo wamefikia. Bwana Simba wamefikia kwenye hoteli ya nyota 5 bwana nchini Misri huko. Cha yote ni hoteli kwanza ni ya nyota 5 kwa wasfa ambao wameingia hiyo hoteli, na kuingia kwenye hoteli ya kifahari wachezaji wa Simba pamoja na benchi lao la ufundi, na wako kama watu 40 hivi kwenye huo msafara wa watu wa Simba ambao wameenda nchini Misri. Sasa hoteli hii inaitwa Mercure Ismailia Forsana Island. Sasa hii hoteli ni hoteli ya nyota 5 nchini Misri. Ni hoteli ambayo hata timu ya taifa Misri inapokaa kambini ndio inafikia huko, na Simba nao wameenda kuweka kambi pale, na ni hoteli ambayo mastaa mbalimbali wa duniani hufikia pale. Ni hoteli ya nyota 5 na hoteli ya wasifa mkubwa sana hii Mercure Ismailia Forsana Island. Sasa ndo klabu ya Simba imefikia, na kwa chumba kimoja wanasema ada ya chumba kimoja kwa siku ni kama 220,000 hivi kwa siku kwa chumba cha wasifa wa kawaida, ila chumba chenye wasifa mkubwa zaidi ni 420,000 kwa siku. Inategemea na chumba unachotaka ni cha upande upi, ambacho kama unataka chumba cha upande wa bahari gharama inaongezeka zaidi, na kama utachukua chumba cha upande ambao sio wa bahari ndo hicho cha 220,000. Sasa ukipigia mahesabu madogo tu, tuseme labda Simba ameenda kwenye hivyo vyumba vya 220,000 ambavyo sio upande wa bahari, ni kama timu tu yani imeenda. Sasa kwa siku inamaanisha kwenye swala la vyumba tu inaondoka zaidi ya 8,800,000 kwenye hivyo vyumba vya 220,000 ambavyo wao Simba wameenda ni zaidi ya watu 40 ambao wameenda kwenye huo msafara kwa ajili ya kujiandaa na timu pre-season kuelekea msimu ujao. Baadhi ya vigogo wa bodi ya wakurugenzi wanataka kujiridhisha kabisa na kikosi chao kuelekea msimu ujao kwamba wawape kila kitu, ili sasa yawe ni majukumu ya walimu na benchi lake la ufundi, wasitupiwe lawama wao viongozi, maanake kila kitu wamejipanga kutoa kwa Simba, ikiwa sajili kubwa ambazo wamezifanya kuelekea msimu ujao.